Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV Kigoma. Naendelea kukupa update ya mwanariadha Mang'suli Hussein, umri wake miaka 45, mkazi wa Manispaa ya Kigoma Ujiji, aliyeamua kutembea kwa miguu kutokea Kigoma Aprili 15 kwenda Dar kutazama mechi ambayo itachezwa Mei 8, mechi kati ya Simba na Yanga. Na sasa hivi ninavyoongea mwanariadha huyu amefika Manyoni, leo amelala Manyoni. Anasema sababu ambazo pengine ameomba Watanzania wamvumilie na ameongeza siku mbili badala ya kufika tarehe 3 Dar, amesema atafika tarehe 5 kutokana tu na sababu za wananchi mbalimbali, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakimfanyia sherehe kila anapofika, ama iwe kijiji au sehemu yoyote. Kwa hiyo hii imemfanya yeye kuchelewa. Lakini kitu kingine amesema kwamba ni sababu ya watu kuomba picha, watu wanasimamisha magari yao ili waweze kupiga naye picha. Hii imemfanya yeye kutumia siku zaidi ya zile ambazo alikuwa amepanga. Kwa hiyo Watanzania amewaomba wampokee Dar siku ya tarehe 5 Mei. Hebu msikilize anavyozungumza.
Mimi hapa tangia saa 9 niko Manyoni hapa roundabout ya Manyoni ndio nipo. Safari yangu ilikuwa nzuri, nimetoka saa 12:30 kutokea Ipigi pale alfajiri. Natarajio kesho nitalala mbele ya basi kwa sababu kesho Mungu akinijalia nataka nipige kilomita 100, zibakia 27 za kumalizia asubuhi na kuingia Dodoma mjini. Sababu Manyoni Dodoma kilomita 127, tapiga kilomita 100 taelekea 27 ambayo tazimaliza kesho kutwa na kuingia Dodoma mjini. Vikwazo ni watu, kwa sababu watu nakutana na watu njiani, wananisubiria pale, tunaongea nao, wengine wananipa support ya maji, lakini kuna gari, tukutana na gari njiani, wanasimama pale, tunapiga nao picha na nini, wananitia chochote na nini. Kwa hiyo changamoto nakutana nayo ni hiyo. Yaani Watanzania nilikuwa naomba kidogo kutokana na changamoto ambayo kidogo inajitokeza, sababu nakutana na watu njiani, naongea nao, siwezi kuwapita watu kwa sababu wananisapoti hela ya maji ya kula na nini. Nilikuwa naambia kidogo watanifanyia subira kidogo, nitaingia tarehe 5, nitaingia tarehe 5 Dar es Salaam.
Kwa hiyo ile ya tarehe 3 kidogo imekuwa shida kwa sababu gani?
Kwa shida sababu kuna changamoto ya watu, naongea nao, napiga nao picha na nini, siwezi kuwakuta watu wamenisubiria kijiji au tarafa nikawapita tu vupu, inakuwa sio swala zuri, na wenyewe wananisapoti hao. Naambia Watanzania kwamba na hofu yoyote, niko vizuri na nini, na nitafika tu vizuri tu pasina wasiwasi yoyote. Lingine tu ni Watanzania tu wanisapoti kwenye namba yangu ya simu 0656427785. Itakuja Mariam Rajabu ambaye ni mke wangu ambayo nilisajilia namba hii, wanaweza kunisupport hata 200 hela ya kula na nini, kama Watanzania wanagusana na swala langu hili.